Naam, hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, ikiwa ni siku nyingine tena tunakutana hapa, na huu ni mwendelezo wa update kutoka mahakamani, kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu, leo ikiwa ni Septemba 11 mwaka 2025. Lakini pia kama unakumbuka vizuri, jana wakati mawakili wa serikali wanajibu hoja za Tundu Lissu, kuna baadhi ya kesi ambazo wao walizisaiti au walizitumia. Kwa hiyo Tundu Lissu akaomba akazipitie kesi hizo usiku wa kuamkia leo, halafu leo aje kuendelea mahakamani. Kwa hiyo kwa siku ya jana tukaishia pale na leo kesi imeendelea kama kawaida, lakini tofauti na siku ambapo kesi inaanza, kumekuwa na utofauti mkubwa sana ndani ya siku hizi mbili. Ukiangalia hakuna picha mpya za Tundu Lissu ambazo zinaonekana zimepigwa. Sababu ni nini haswa Tundu Lissu amekuwa hapigwi picha? Sababu ni moja. Siku za mwanzoni wakati kesi inaanza, Tundu Lissu alikuwa akifika mahakamani, majaji wanaweza wakatumia muda mrefu kufika mahakamani. Kwa hiyo muda ule Lissu alikuwa anapigwa picha, lakini pia muda ule alikuwa anautumia kuwasalimia watu. Lakini kwa sasa imekuwa ni ngumu mno kwamba Lissu akifikishwa tu mahakamani, muda huo huo majaji wanakuwa wamefika. Kwa hiyo hakuna muda wa kusema Tundu Lissu atapigwa picha. Hali ya hewa ya mahakama ni nzuri na imetulia kama kawaida. Askari magereza wameingia hawa wawili watatu ambao wamekuwa wakivaa usoni kama kawaida yao maski, ingawa wengi wao siku hizi hawajifichi sura zao kama walivyokuwa wanajificha wakati tupo Kisutu. Imesikika sauti ndogo ya askari haikoti, kinyonge sana, ni kama jana hajapata breakfast. Majaji wanaingia na watu wote wamesimama kama kawaida. Mheshimiwa Lissu ameingia na staili yake mpya, amekunja ngumi na kuizungusha kwa vaibu sana, kama kwenye ile video ambayo ilisambaa mno mitandaoni siku ya kwanza ambapo Lissu anafikishwa mahakama kuu, aliweza kunyenyua mkono akiwa na vaibu kubwa mno akiwasalimia watu. Majaji wanaandika andika muda huu, wameingia kwa tabasamu kubwa sana leo. Majaji wote watatu wanatabasamu, wamevaa kama kawaida magauni yao mekundu na vitai vyeupe shingoni mwao. Jaji Ndunguru, kiongozi wa jopo, anateta jambo na karani wa mahakama. Sasa jaji anataka kuongea hapa, huku anamwangalia Mheshimiwa Tundu Lissu. Karani anaita kesi criminal case namba 1965 ya mwaka 2025. Jaji anasema Jamhuri karibuni, sasa kesi inaanza. Anasimama wakili ambaye anaongoza jopo la mawakili wa Jamhuri, Nasoro Katuga, anasema nipo na wenzangu Misie Kahima, Sawabu Isa, Harrison Lukosi, Kasbeti Mbiringi, hawa wote ni mawakili wa serikali ambao ni sita, tunaiwakilisha Jamhuri katika shauri hili na mshtakiwa yupo Mheshimiwa Jaji. Katuga anasema tunaendelea na usikilizaji wa mapingamizi na mwenzetu mshtakiwa kama yupo tayari aendelee, sisi hatuna shida. Jaji anaandika, anamuuliza Mheshimiwa Lissu, vipi, uko tayari kuendelea? Lissu anasema niko tayari na imara kabisa. Jaji anaandika na kuteta kidogo na wenzake. Sasa unaweza kuendelea ndugu Lissu. Jaji anamkaribisha Tundu Lissu. Lissu anasimama hapa, mwalimu wa sheria. Lissu anasema waheshimiwa majaji, nimefurahi kuwaona na niwapongeze kwa kazi kubwa mliyofanya toka Jumatatu. Lissu anaendelea anasema, jana niliomba ahirisho ili nikasome kesi walizonipa hawa jamhuri. Naomba niseme hiyo kazi nimeifanya vizuri sana. Niwashukuru mawakili wa serikali kuleta hizo kesi kwa sababu zitanisaidia sana kuja kusema nitakachosema siku ya leo. Ni kesi wamezileta wenyewe, sio mimi. Wakili wa serikali Katuga na Mrema Walitoa hizo kesi wenyewe. Kwa hiyo nitaonesha namna hizo kesi kama ni relevant au sio relevant kwa kesi tulionayo. Kwa kuanzia, naomba nizungumzie kauli ambayo ilitolewa juzi na wakili wa serikali mkuu Katuga kwamba committal proceeding lengo lake ni kuhakikisha fair trial. Hiyo position ipo kwenye maamuzi mengi ambayo yametajwa toka Jumatatu. Mimi nakubaliana na msimamo huo, ni kuhakikisha tuna fair trial katika kesi zinazosikilizwa Mahakama Kuu, na kesi hizo ni kesi kubwa. Kama lengo ni kuhakikisha fair trial hearing, hivyo basi committal court is responsible to make sure the accused person is given full opportunity. Huwezi kumpa nyaraka nusunusu mtuhumiwa kwenye kesi yake. Huwezi kuacha makosa mengi yote kama yaliyopo. Ni lazima mshtakiwa apewe nafasi ya kusema maelezo yake yote, apewe hiyo fursa, na ipo hoja ya weza nilipewa fursa ya kutoa maelezo yangu kwenye committal court, yani mahakama ya ukabidhi. Mahakama ya ukabidhi ilipaswa pia kunipa nyaraka zote zilizopatikana kwenye committal processes. Hayo yote yakitimizwa kutakuwa na fair trial, na yasipotimizwa hayo hakutakuwa na fair trial kabisa. Waheshimiwa majaji, wakili wa serikali Kiswaga, watu wanacheka hapa, anasema waheshimiwa, huyu Kiswaga amenikaa sana kichwani, samahani ni Katuga. Sasa anasema lengo la niliyosema ni kuupotosha umma na nyie majaji kwa hayo ambayo nimeyasema tangu Jumatatu. Mimi binafsi siamini kama kuna chochote nimesema cha kuipotosha mahakama. Lissu anasema nafikiri nimewezesha mahakama hii na umma kuwaeleza mambo mengi ambayo yalikuwa yamefichwa. Katuga anasema kuhusu kifungu cha 265 sehemu ya kwanza cha CPA, anasema hayo mamlaka ya kuhairisha kesi na kutoa sababu za msingi za kuahirisha na kuandika sababu hizo, alisema all that is discretion. A superior court like this should not interfere that power. Nikapewa kesi ya Mbogo and others mwaka 1993 kwamba inaunga mkono msimamo wao huo. Waheshimiwa majaji, hiyo kesi ya Mbogo versus Shah sina library yangu, ningeipata hiyo kesi yote. Lissu akiendelea hapa kujibu hoja zile ambazo zilikuwa zimeibuliwa na mawakili wa jamhuri wakati wanajibu hoja zake, lakini kubwa zaidi ni kwamba Lissu akiendelea kuchambua zile kesi ambazo wao walizisaiti na Lissu akaomba kwenda kuzipitia, na sasa anaendelea Mheshimiwa Lissu kumwaga nondo mahakamani. Tundu Lissu anasema walinipa uamuzi wa kesi ya Ishengoma na wenzake sita. Lissu hapa akiendelea sasa akiendelea kupitia zile kesi ambazo wao walizitumia mahakamani. Kwa hiyo Lissu anazitumia kesi hizo hizo ambazo wao walizitumia mahakamani kusaiti kesi hii. Lissu anatupitisha kama je, kesi hizo zinafaa kutumika kwenye kesi hii au hazifai. Lissu anasema kesi ya mahakama ya rufani, hiyo kesi ya Donatus Ishengoma, ukurasa wa 15 umesaiti kesi ya Mbogo niliyoitaja hapo awali. Lissu anasoma hiyo kesi hapa ilichosema maelezo marefu hapa. Waheshimiwa majaji, nani ana uwezo kuwa na ubishi na hili? Mimi sina ubishi na superior court can do on interference to subordinate court. Kifungu cha 265 hakina discretion kihivyo wanavyozani wao, it is only partially discretion. Naomba nikisome hicho kifungu. Lissu anakisoma sasa hicho kifungu hapa mahakamani. Lissu anasema discretion, nimeambiwa hapa kwamba ni kumpeleka mtuhumiwa gerezani. Hiyo ni kifungu cha 265 sehemu ya kwanza. Ukianza kusoma vifungu vingine, ikitaka kuhairisha iandike sababu za hayo mahairisho. Yaani Lissu hapa kizidi kuendelea kutufafanulia zaidi sheria, lakini pia akipitia kesi ambazo wao walizitumia. Lissu anasema Mamlaka haina option ya kuto kuandika sababu na haina option ya kuto kutoa reason hizo. Naomba niendelee, hiyo kesi ya Ishengoma imeenda kwa kiwango hicho. Naendelea na kesi zao zingine. Waheshimiwa majaji, wakili Katuga, samahani, Katuga aliuliza a very rhetorical question kwamba sasa turudi Kisutu. Hili nitarijibia la mwisho. Twende kwenye improper dating, kubadilisha proceeding na kubadilisha tarehe za matukio mahakamani. Tuliambiwa hiyo ni a mere slipping of a pen, na tukapewa kesi ya Baraka Mashaka, kesi ya mahakama kuu PC Civil Appeal ya mwaka 2023. Tunapozungumzia hapa slipping of a pen, kama unakumbuka jana, ni kwamba mawakili wa jamhuri au wa serikali walikuwa wanasema kwamba kukosea kupo. Kwa hiyo kwenye kuandika tarehe kwenye baadhi ya nyaraka, tarehe ambazo walikuwa wanakosea kama binadamu wao wanasema ni kawaida, na kukosea kama binadamu kuna uwezekano wa kukosea, lakini pia hata kwenye baadhi ya kesi kuna watu ambao walikosea, lakini kukosea kwa tarehe hakukuwa sababu ya kuhairisha hizo kesi, na wakataja kesi hii ambayo Lissu hapa anaipitia. Lissu anasema hoja yangu ni kwamba kukiwa na kosa moja au mawili kwenye kurasa 101 unaweza kusema ni slip of a pen, yani kwamba kweli kama binadamu mtu alipitiwa akakosea. Sasa ukiwa na makosa 100 kwenye nyaraka hiyo hiyo na kwenye nyaraka hiyo, hilo la kukosea tarehe haliwi kosa dogo kabisa, lazima yaangaliwe kwa uzito. Lissu hapa anafafanua kwamba ingekuwa ni kwenye karatasi moja unasema sawa, lakini karatasi kama 100 na zote zinakosewa, anasema hapo lazima yaangaliwe kwa uzito, sio kawaida. Lissu anasema they are part of the designing. Kwangu mimi na naomba hayo makosa ya kuteleza kwa mkono, naomba yachukuliwe kuwa sio kuteleza kwa mkono, yachukuliwe kama sehemu ya uchafu mwingi uliopo humu na niliyousema toka siku ya kwanza. Kwenye hiyo kesi hiyo mshtakiwa alihukumiwa maisha kwa kumfanya kinyume na maumbile mtoto, lakini mahakama ikamfunga kwa kosa la armed robbery. Mahakama ya rufaa ilisema kwa vile adhabu ni ile ile kwa makosa hayo, basi ni slip if a pen. Anasema ni slip of a pen. Sasa huwezi kuleta kesi ya namna hii itumike kwenye hoja za kesi tulionayo leo hapa. Kuna kitu amekisema sana Katuga kwamba malalamiko yangu ni kutaka huruma, amekisema toka Kisutu, yaani sympathy ilianzia Kisutu imekuja hadi mahakama hii. Pamoja na kwamba sidhani kama itaamua one way to other, naomba niweke for the record, kupata huruma unapoonewa sio jambo baya. Kuomba huruma unapokuwa kwenye matatizo sio jambo baya. Kama nadhani ukipata hapa, Lissu anaendelea sasa kwamba kuomba huruma, yani sehemu ambapo unahisi kwamba panapaswa kuomba huruma, ukiomba huruma sio jambo baya kwenye matatizo. Kama nadhani ukipata matatizo utahitaji huruma. Sasa la msingi ni nini? Siwaombi majaji chochote mtakachoamua, msiamue kwa huruma, muamue yote haya kwa haki na kwa mujibu wa viapo vyenu. Msinihurumie na sihitaji huruma yenu, nahitaji muamue kwa haki. Na yasema haya for the record, nimeona Katuga na yarudia rudia sana. Tundu Lissu anasema kuna hoja ilitolewa na Katuga na imerudiwa na Mrema kuhusu kifungu cha 183 cha CPA. Job Mrema anasema inapaswa kusomwa na kifungu cha 187 pia cha CPA. Hizo zote zinazungumzia mamlaka ya mahakama. Mahakama ya Kisutu, CPA ni sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Kifungu cha 183 inazungumzia General Authority of Court in Tanzania kwamba mahakama yoyote ina mamlaka ya kuamrisha mtu kwenda mahakamani ndani eneo la mahakama, na hiyo kama mtu huyo amefanya kosa ndani ya eneo la utawala wa mahakama hiyo. Sasa wameleta hii ili waseme kwamba uliletwa Kisutu kwa sababu ulifanyia kosa Dar es Salaam. Hicho kifungu alichotaja cha 183 kinazungumzia tayari ameshashtakiwa, kinaipa mamlaka amri aletwe kwenye mahakama husika. Tundu Lissu anasema ya kwamba mimi nimekuwa mshtakiwa baada ya kupelekwa Kisutu na kusomewa mashtaka.
Sababu ya pili ni kwamba kwani nilipelekwa Kisutu kwa sababu mahakama iliamua nipelekwe Kisutu? Hakukuwa na oda hiyo. Kwa hiyo kifungu cha 183 haiwezi kuapply kabisa. Lissu anaendelea na kusema mahakama ya rufaa kwenye kesi ya Dolori Kapufi ilisema nini kuhusu kifungu cha 183? Jaji Chande alisema in essence that section is deal with trial not deal with committal. Section inayodili na committal ni section ya 261. Nimemaliza na hiyo, niendelee na kesi yao nyingine. Hii nayo imeletwa bure kabisa. Sasa waheshimiwa majaji, naomba nishughulike na Job Mrema. Huyu Katuga nimemalizana naye. Anasimama Katuga anasema kifungu cha 183 hajakisema. Mheshimiwa Lissu anasema nawashukuru sana Katuga, ngoja nije hapo. Lissu anasema hicho cha 187 trial at a place where act done. Hii section is about trial na section about committal ni 262, 263 hadi 265. Hivyo basi kama ambavyo section 183 ilivyo irrelevant, basi hata section 187 nayo ni hivyo hivyo, haihusiki hapa. Tunazungumzia committal, tofautisha committal na trial. Sasa nirejee kwenye suala la mashahidi, nalo lilizungumzwa na Mrema na nimesema naanza kushughulika naye. Suala la mashahidi wangu kutokuandikwa walilizungumza. Katuga anasema hawakuitwa na kuandikwa, wanaweza kuandikwa baadaye, hakuna tatizo. There is no prejudice. Wakili Mrema pia alisema mshtakiwa alishauriwa kuwa majina ya mashahidi atakuja kuwasema mahakama kuu. That one was premature, kwa hiyo hamna shida. Waheshimiwa majaji, naomba niwaonyeshe jinsi ambavyo hii nayo ni shida kubwa. Mashahidi kuto kuandikwa kwenye committal proceeding ipo hivi, waheshimiwa majaji. Mshtakiwa ana haki ya kutamka majina na anwani ya mashahidi wake wakati wa committal, maana asipoitumia inabaki fadhila ya mahakama. Kwenye committal nilikuwa na haki ya kusema mashahidi wangu na anwani zao. Kwenye mahakama hii discretion yenu siyo haki yangu tena. Mnaweza kuamua au msiamue. Sasa niwapeleke kwenye sheria. Kifungu cha 264 cha CPA ndiyo kinatoa haki kwa mshtakiwa kutaja majina ya mashahidi wake wote. Nikisema nina mashahidi, wewe hakimu Kiswaga huwezi sema nitawasemea mahakama kuu, unapaswa kuwaandika. Hilo halikufanyika. Mawakili wa serikali wanasema ni premature, unaweza kuita baadaye. Sasa hiyo baadaye iko kifungu cha 281 na 314 ya CPA. Kumbukeni CPA ni Criminal Procedure Act, yaani sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Kifungu cha 281 kinasema hivi: msajili wa mahakama kuu ataandaa wito kwa mashahidi wote ambao orodha yao ipo, yaani registrar au msajili anatoa summons au wito kwa hao uliowataja, kinasema hivyo. Sasa kama hujataja nini kinapaswa kufanyika, ndio kifungu cha 314 kinaingia hapo, kinasema hivyo: mtuhumiwa hawezi kuwa na haki ya kuita mashahidi wake ambao hawakuwa kwenye orodha yake, labda mahakama ijiridhishe kuwa kuna umuhimu wa mashahidi hao kuitwa. Sasa hii ni fadhila ya majaji. Haki yangu nimesema ilikuwa Kisutu. The accused person shall not be entitled to call witness without approval au consent ya majaji. Sasa kuna prejudice kubwa kuliko hiyo kunyang'anywa mashahidi wangu. Haya maneno ya kwamba naweza kuwaita baadaye ni maneno ya watu wenye nia mbaya sana na mimi. Lissu anasema wanasema mambo ambayo sheria haiyatambui na kuyakubali. Naomba waheshimiwa majaji msikubali jambo hili. Sasa Job Mrema alisema majaji mnapaswa mjiulize hili pingamizi kama liko sawasawa mbele ya mahakama hii, na alisema jambo hili kwa mbwembwe kabisa. George Abdon Kilinga na wenzake versus Ana na wenzake ni mashauri ambayo aliyaleta hapa. Kwanza, hii ni kesi ya mirathi ilianzia mahakama ya mwanzo ikaenda mahakama ya wilaya ya Babati, ambayo mahakama hiyo Iliamua kwamba wadaawa wataamua watumie sheria gani. Mahakama Kuu rufaa ya pili. Sasa Madam Justice alisema parties cannot by agreement confer jurisdiction to a court. Wadaa hawawezi jiamulia kuipa mamlaka mahakama hii kwa sababu suala la mamlaka ni suala la jaji. Kwenye kesi yangu sasa, mshtakiwa anasema alikuwa committed na mahakama ambayo haikuwa na mamlaka. Lissu anaendelea hapa kutema nondo mahakamani. Lissu anasema ya kwamba upande wa mashitaka unalazimisha kuipa mamlaka Kisutu ambayo haikuwa na hayo mamlaka. Wao wanasema inayo mamlaka, mimi nasema haina. George Abdon Kilinga, mahakama inasema walikubaliana, totally wrong, it is distinguishable. Joseph Mkenda versus Ladislaus, tulipewa kesi hiyo nyingine. Kesi inahusiana na mauziano ya ardhi na mnunuzi aliuziwa ardhi na mtu ambaye sio mmiliki. Kwa hiyo mahakama ilishughulika na jambo kama kesi ya mkataba na sio kesi ya ardhi. Jaji alitoa obiter dictum kwamba jurisdiction of the court is creature of the law. Obiter dictum maana yake ni maneno ya ziada kwenye, anasema kwamba ni maneno ya ziada kwenye hukumu, siyo yanayoamua kesi husika. Sasa hata ingekuwa sio obiter dictum, mimi sina pingamizi mambo yaliyosemwa hapo, na mimi nasema hii kesi inaunga mkono ninachosema. Nashukuru sana kwa wao kuniletea hii kesi. Kesi ya tatu, Commissioner General TRA na wenzake. What was the issue before the Court of Appeal? Whether the High Court has the jurisdiction to assume it is revisionary jurisdiction. Ilifanya review ya mambo ya kodi kwenye mgogoro mwingine. Nani atakayebisha msimamo huo baada ya kusoma aliyosoma? Mimi sibishi. Hoja yangu ya msingi, the question of jurisdiction, ambayo Kisutu iliendelea na shauri ambalo halina mamlaka kusikiliza. Je, mnatakiwa kuendelea na hilo kwa mtindo huo? You should not condone such illegality. Na hii kesi ya Job Mrema nayo pia inaunga mkono hoja yangu, ndio maana niliwashukuru kwa kweli. Kuhusu kesi ya Elias John, kesi hii ilikuwa ndiyo climax ya hoja za wakili wa serikali mwandamizi. Alileta kwa mbwembwe sana kwamba huyu mshtakiwa angejua wala singeleta haya mambo, alisema hivyo. Hii kesi ilikuwa ni kesi ya mauaji na wakakata rufaa. Elias Daniel Doto walikuwa convicted of murder and sentenced to hell. The committal proceeding were conducted to Chato District Court where they have been arrested. In the High Court ilisema kulikuwa na makosa mengi mahakama ya committal kule chini. Mahakama Kuu iliona hii committal haikuwa halali, ikaifutilia mbali na kuamua committal ifanyike de novo, ifanyike upya. Hiyo committal de novo haikufanyika. Mahakama Kuu ikaendelea na kesi bila committal kufanyika, na Mahakama Kuu ikaendelea na kesi na kuwahukumu kifo washtakiwa wote wawili. Kesi ikaenda mahakama ya rufaa. Mtaona majaji kuanzia ukurasa wa 6 mpaka wa 9. Mahakama ya rufani inazungumzia jinsi mahakama kuu ilivyokosea kuendesha kesi bila committal order. Mahakama ya rufani kwa kutumia revisionary power ikafutilia mbali proceedings za mahakama kuu na mahakama ya Chato. Halafu mwisho kabisa mahakama kuu baada ya kuwa imefuta proceedings zote, watu wakahukumiwa kifo, ikasema sasa hawa waliohukumiwa kifo waendelee kukaa gerezani, meanwhile the appellant shall remain in custody for a fresh new committal. Ndio maana wakili Job Mrema alikuwa anasema tutarudi Kisutu tena, alikuwa anasema kwa mbwembwe kabisa. Sasa naomba niseme yafuatayo. Moja, on it is fact Elias Doto case is completely distinguishable with the case at hand in other world is completely irrelevant here. Kwenye fakti zake kesi ilisikilizwa na watu walihukumiwa kifo. Mimi bado sijahukumiwa. Chaji yangu inahusiana na mambo ya kisiasa tu. Je, inafananaje na watu ambao walihukumiwa kwa mauaji? Namba mbili, committal ilifanyika vibaya na mahakama kuu ikaifuta na wakaendelea na kesi.
Hapa kwangu bado hamjasema kuwa komito ilikuwa ni mbovu. Hoja yangu hapa ni kwamba toka Jumatatu nawaambia msiendelee na kesi hii kutokana na makosa yaliyofanyika Kisutu. Sasa hizi kesi zinaingilianaje? Mfano wake ni upi? Nauliza kuhusu mahakama kuto kufata na nachozungumzia hapa ni kwamba mahakama isiangukie kwenye mtego huu. Msifanye kesi iliyotoka Komito Court unlawful inalinganaje na kesi hii? Hata hii kesi is totally irrelevant to this case. Tundu Lissu anasema kwamba hizi kesi zote ambazo wao walizisaiti haziendani kabisa na kesi ambayo yeye amehukumiwa nayo. Mengi Lissu kayazungumza hapa, lakini kubwa zaidi tutakuja sehemu ya pili kubwa. Endelea kukaa karibu nasi na kutufuatilia zaidi leo mahakamani, update moja kwa moja.